On board. The inclusion of the church, the non-state actors in terms of civil society, and the Deputy Inspector General of Police, Mr. Langat. The presence of me as a member of parliament and also the chairperson of the Kenya Women Parliamentarians Association is enough confirmation that we are concerned. Unfortunately, this morning, the judiciary was not represented, but we have agreed that this is the beginning, and that is why initially we have formed a small committee comprised of men, because men are the perpetrators. But our idea, and this committee is a working group that is comprised of volunteers. We are not going to be spending state resources in coming up with the initiatives. We'll only bring together the ideas and then benefit the government departments that will be are better placed to implement. We are going to remain there as a working group to continue coordinating the activities. We are sure in the next few days, just like happened during the era of HIV/AIDS, you will start seeing billboards across the country. And we are asking the private sector, which is the owner of the billboards, to contribute to this social problem by donating those spaces when the committee reaches out to them, because this issue is affecting all of us. None of us can avoid or can evade participating in eradicating this society problem.
Na Mheshimiwa, swali la mwisho kabla tujaenda kwa Suja, ni kwa nini tunasubiri hadi labda maafa? Tumeshuhudia idadi kubwa ya wanawake wameweza kuuawa, ndiposa sasa moja kwa moja tumesema imekuwa ni janga la kitaifa.
Ukweli ni kwamba pale kuna dosari kidogo, kwa sababu haya mazungumzo yamekuweko kwa muda. Ukienda katika Wizara ya Afya, kulikuwa na mpango maalum ulioanzishwa mwaka wa 2022, the triple threat, na tunapata ya kwamba the National Syndemic Council imekuwa na activities karibu katika kila county. Unapata ya kwamba wazee wa nyumba kumi, unapata kwamba machiefs na assistant chiefs na ACCs na hata DCCs wote wamekuwa na mikutano ya capacity building, na ndio tunajiuliza ni nini tumekosea, kwa sababu inaonekana kuna jambo fulani katika haya mazungumzo, katika ile mipango yote tumekuwa nayo, kuna jambo fulani bado hatujaweza kulipata. Na kwa sasa mwelekeo wetu ni kwamba tuangalie ndio tuone hizi mianya zenye bado hata baada ya ile kazi imefanyika na hiyo mikutano yote na hiyo kuongea yote, mbona bado tunaona hili janga linaendelea kuenea. Kwa hivyo tumesema leo hatutaki sana kuangalia kuuliza ni makosa ni ya nani. Tunajiuliza kwa sababu sisi ndio tuko hapa, sisi ndio tumepatikana na hii shida, suluhu iko wapi na tupate suluhu ya kudumu.
Asante sana. Naam, la kwako. Baraka swali, tuambie kikao kimekuwaje na pia wewe kama dada, visa hivi vinasikitisha sana, ni mwelekeo upi tunachukua kama taifa?
Kwanza mimi nashukuru kwa Wizara ya Gender kwa kuleta ushirikiano na stakeholders mbalimbali tukiweza kuketi kujadili swala hili la dhulma dhidi ya watoto wa kike na wanawake, ambao ni jambo la kusikitisha kuona kwamba visa 97 vya mauaji ya wanawake vimeweza kuripotiwa. Kama serikali sisi tunawahakikishia Wakenya ya kwamba tunafanya kila tuwezavyo kuhakikisha kwamba visa kama hivi haviendelei kutokea ama kutekelezwa dhidi ya watoto wa kike na wanawake. Lakini vile vile kwa sisi kuvishinda vita hivi, sio serikali peke yake. Tunahitaji ushirikiano mkubwa sana katika stakeholders tofauti tofauti, wakiwemo jamii, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, wanawake wenyewe na vijana. Maana mambo yanaenda yakibadilika. Kitambo ulikuwa wazazi watakwambia usizungumze na mtu usiyemjua, lakini siku hizi kuna teknolojia. Vijana wetu, watoto wetu wanafanya marafiki wengi sana, wanapata marafiki kwa urahisi kupitia mitandao. Mimi nawasihi wazazi na viongozi wetu wa kidini, ni wa Kiislamu, ni wa Kristo, tuwe na mafunzo maalum kwanza kwa watoto wetu, hasa wanawake wanapokwenda kanisani, misikitini, tuwape mafunzo kwanza ya kuweza kujikinga. Wanasema tahadhari kabla ya hatari.
Tushirikiane kutoa mafunzo ya kujikinga. Kama ni mafunzo ya self defense kwanza kwa mtoto wa kike ni muhimu aweze kufundishwa hata akiwa nyumbani jinsi ya kujikinga, na vile vile kujua kama huyu jamaa ni hatari kwangu. Wajua sio kila mtu anakuja na kuchekea anataka friend request kwa Facebook, Twitter is a good person. Others wako na intention mbaya sana ambayo bila kujua unajikuta umeingia katika mtego ambao huwezi kujinasua. Kwa hivyo mimi nawasihi wazazi wenzangu, kwanza tusiwaachie watoto wetu mitandao peke yake. Tuwe na malezi mema kwa watoto wetu, tuwafunze maadili mema, wawe ni watoto wa kiume au watoto wa kike. Vile vile sisi kama serikali, kuangalia idara ya polisi inaendelea kufanya uchunguzi na wale ambao watapatikana na hatia watachukuliwa hatua ili tukabiliane na visa hivi. Lakini as I said earlier, we cannot win this alone. We need each other. Watoto wetu saizi wanakwenda likizo, watoto wa kike, watoto wa kiume. Je, wanapokwenda likizo wanajihusisha na nini? Na shughuli gani? Wanazungumza na nani? Wewe kama mzazi ukitoka nyumbani kwako, je, mtoto wako unajua anakwenda wapi? Na sisi kama viongozi katika mabaraza yetu tunazungumza na wananchi, mbali na kupiga siasa, ni wakati mwafaka vile vile kuzungumzia masuala na maadili ya kijamii. Vile vile tusimwache Mungu. Mara nyingi tumekeuka ile maadili na misingi ya kidini, watoto wetu wanakosa mwelekeo. Kwa hivyo kama jamii tukae pamoja, tuzungumze, tuwaongoze watoto wetu, na vile vile watoto wetu wa kiume. Maana wengi wanasema ama baadhi wanasema changamoto kubwa ambayo inachangia hii femicide na dhulma dhidi ya watoto wa kike ni kwa sababu mtoto wa kiume amedunishwa. Lakini vile vile ni bora kwa wazazi kuwafundisha watoto wa kiume na jamii kwamba no means no. Mtoto msichana akisema hataki, hataki. Ukikataliwa, kubali kukataliwa, utapata mwingine. Maana vile vile sio wasichana vile vile pia hukataliwa, lakini tukikataliwa hatuwaui wanaume, hatuwapigi wanaume, tunaumwa na roho, tunakwenda kutulia. Kwa hivyo tuwafunze watoto wetu kukubali kukataliwa. Dunia huwezi kupata kila kitu, leo utapata, kesho utakosa. Lakini watoto wa kike vile vile pia msiwe wepesi wa kufanya shortcuts. Sio vyote ving'aavyo ni dhahabu. Jamaa sikupe 100,000, sikupe 50,000, wewe mara moja umetoka mbio, maana amekwambia tukutane mahali. Ingine ni mitego. Unaweza kwenda kwa shilingi 50,000 ama 100,000 ama simu wewe wanaita simu gani ambayo inapeleka wasichana mbio sana siku hizi? iPhone. Hiyo iPhone unaambia unaifuata kwa pupa, hutaweza kuitumia. Maana either utakuwa umefariki ama umekuwa kiwete. Ina maana gani? Tuweni na subra, tusikie maadili mema, tupate mafunzo na tusiwe watu wa tamaa. Yes, serikali ipo, idara husika serikali zipo, lakini by the time polisi amepigiwa simu aje akutafute upatikane, sometimes you'll be too late. Kwa hivyo usingoje tupigiwe simu kukutafuta. Jikinge, mtoto wa kike jikinge, tosheka, nenda shule, soma, elimika. Thamani yako ukiwa na masomo, ukiwa na hela yako unaheshimika zaidi. Ukiwa mtu wa rahisi rahisi, jamaa mwingine kule alikuliwa fea yake na nani na nani na nani, yuko na hasira chungu nzima. Sasa wewe siku hiyo ndio unkwenda, ndio siku amepanga kufanya nini? Kutoa hasira zake, anapambana na wewe. By the time we as leaders, as community come to you, it will be too late.
Yeah, madam, 97 cases has been reported.
Naam. Yes. Yes.
Where is the government? Two, how many people has been arrested? Three, how many people up to now has been taken to the court?
Naam. Naam.
So where's the government?
Idara husika za serikali. Serikali ipo, maana ingekuwa serikali haipo, hungeweza kujua ni visa 97. Haungeweza kujua, maana tumefanya uchunguzi na tukapata data ya kwamba ni visa 97. Uchunguzi upo, baadhi wametiwa ndani, baadhi uchunguzi unaendelea, na mtaweza kuwaona wale wamekamatwa kufikisha wapi kotini. Kumbuka masuala ya investigation with such cases huwezi kuyafanyia haraka. Haya ni mauaji, tunahitaji ushahidi wa kutosha, na tunahitaji vile vile pia kukinga wale ambao wameenda kupeleka zile kesi. So what I'm asking from Kenyans is to be patient with us, to give us an opportunity to investigate and take actions. Lakini also investigations bila ushahidi haisaidii. If you know in your community kuna jamaa anahusika ama anadaiwa kutekeleza mauaji ama dhulma za kijinsia, you should not keep quiet. Report those cases to us. Kwa sababu polisi, askari ni mtumwa, anafanya kazi na zile vitu ambazo amefanya nini, amepatiwa. Na mmeona visa vilivyopigwa ripoti kama kuna miili imepatikana, polisi mara moja walikwenda pale na wakaanza kuchukua, wakafanya uchunguzi wao na wanaendelea na uchunguzi. So we are not going to let this one go, and we are committed to protect the girls and the women of this country, because the president mwenyewe amekuwa mstari wa mbele, mlimsikia. Ndio maana tuko hapa Na wengine katika maeneo maeneo, tunashirikiana mpaka na wazee wa nyumba kumi. But information is power. Tell us, report on time. Tuko na toll free numbers za emergency, call those numbers. But key, tahadhari kabla ya hatari.